Ndiyo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya Mungu asifiwe tena.
Amen.
Ya ndiyo, tulijisikia shauku ya kuja kuhubiri na bila kukawia, terme yetu ya leo au title yetu ya leo itakuwa kwamba tuishi kama watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Amina.
Nitapenda kwanza kufafanua kuishi kama watumishi wa Mungu, yaani tuishi kiaje.
Ndiyo.
Watu wengi tunajiita kwamba tunaokoka, lakini tukiangalia matendo yetu hayafanani kama tumekwisha kumpokea Kristo, yaani hayafanani kama tumekwisha kukombolewa. Bwana Yesu atuhurumie sana.
Huruma.
Na kama sisi tumekombolewa, tunapaswa kuishi kama yani maisha ya utakatifu, maisha ambayo yanampendeza Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ya bila kukawia, nitaomba tupate kusoma katika kitabu cha Tito sura ya pili mstari wa 11 mpaka 12. Nisaidie kusoma. Oh, acha nisome kama kwa haraka tu. Ndiyo, 11 nasema kwamba maana neema ya Mungu iwaokoa wanadamu wote imefunuliwa. 12 nasema kwamba nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndiyo, neema ya Mungu imekwisha kufunuliwa kwetu sisi ambao tunamkubali Kristo. So neema ya Mungu inatufundisha kukataa au kukataa ubaya kila namna, kukataa na tamaa zote za kidunia. So sisi ambao watu ambao tumeokolewa, watu ambao tumetolewa katika maovu, tunapaswa kuishi maisha ya utakatifu. Sisi sio watu wa kuishi maisha ambayo hayampendezi tena Kristo, kwa maana tumekwisha kukombolewa. Watu ambao wamekwisha kukombolewa wanapaswa kuishi maisha ya utauwa, wanapaswa kuishi sawasawa na kadiri ya neema walivyoipata. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndiyo, karibu mtumishi kwa kuongeza.
Ndio, Bwana asifiwe.
Amen.
Na wasalimu yote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, na matumaini kama yote mnaendelea vizuri kwa neema ya Mungu.
Amen. Amen.
Ndiyo, kama jinsi alivyotangulia kusema kwamba title ni kwamba tuishi kama vile watumishi wa Mungu.
Yes.
Ndiyo, hapa tutakwenda kusoma kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro 1:15. Tunasoma kwa jina la Yesu, inasema hivi: bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, nyinyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Bwana asifiwe. Kuna watumishi ambao wanajiita wao ni watumishi, lakini katika matendo yao hayampendezi Mungu.
Amen.
Kuna watumishi ambao wanajulikana kabisa wao ni watumishi wa Mungu, wanafanya kazi ya Mungu, lakini matendo yao ambayo wanayafanya yao kinyume kabisa na matendo na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unakuta kuna watumishi kabisa, sisi tunajua ni watumishi, lakini kwenye mji, kwenye mtaa wao ambao wanakaa ni mtu ambaye ni waovu, anaonekana ni waovu, lakini sisi huku kwenye mtandao tunamuona ni mtu wa maana, lakini kwenye mtaa wao ambao wanakaa au state yake, yaani anaonekana lakini mtu wa ovyo.
Yes. Yes. Yes.
Bwana Yesu aturumie sana.
Amen.
Hapa tutakwenda kusoma huu waraka wa kwanza hivi wa Petro 1 samani 2:11. Tunasoma kwa jina la Yesu, inasema: wapenzi, na wasihi kama wapitaji na wasafiri, ziepukeni tamaa za mwili zipinganazo na roho.
Ndiyo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hapa Biblia inasema kwamba yaani Biblia inatusii kama vile wapitaji na wasafiri tuishi, yaani tuishi kama vile Mungu anavyopenda. Bwana Yesu asifiwe. Hapo inasema tuepukane na tamaa za mwili zipinganazo na roho.
Ndiyo.
Bwana asifiwe. Kuna watumishi ambao utawaona kabisa, yani ukiona tu utasema tu ni mtumishi, lakini kumbe matendo ambayo anakuwa anayafanya nyumbani kwao ni matendo ya ajabu sana.
Yes. Yes.
Hivyo ndugu zangu, tuishi kama vile watumishi wa Mungu. Biblia inatuambia kwamba neema ya Mungu atufundisha kukataa ubaya wote wa kila namna.
Yes. Kabisa.
Hivyo inatubidi sisi watumishi wa Mungu tuishi kama gisi tulivyopokea neema ya Mungu.
Ndiyo.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Usichezee neema ambayo ulio na kuna wengine ambao wanaililia neema ambayo umepokea lakini hawaipati. Alafu unapokea neema unaishi vingine vingine, unaishi maisha ya ovyo wakati wewe tayari umepokea neema.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ya, karibu.
Yes. Kia kuongeza ni kwamba tena kwamba sisi ni taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu. Na kama sisi ni watu wa milki ya Mungu, sisi ni watu ambao sisi yani ni watoto wa Mungu, sisi ni watoto wa mfalme.
Mm. Mm.
So watoto wa mfalme, sisi ni warisi katika ufalme wa Mungu.
Kwa sababu sisi ni watoto wa mfalme. Sasa kama sisi ni watoto wa mfalme, mfalme ni mtakatifu. Mfalme wetu ni mtu ambaye yani hakuna doa lolote lililo ndani yake, yani hakuna uchafu wote ulio ndani yake, yani yeye ni mtakatifu. So kama yeye ni mtakatifu ambaye aliyetuita, yeye baba yetu ni mtakatifu, nasi twapaswa kuwa watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu. Kama baba yetu ni mtakatifu, na sisi inapaswa na sisi tuwe kama, yani tuwe kama baba yetu, kwa sababu anasemaga kwamba eti mtoto wa nyoka ni nyoka. So tunapaswa kumhiga baba yetu kwa sababu yeye ndiye mfalme wetu. Haiwezi wezekana wewe unatuambia kwamba wewe ni mtoto wa Mungu, wewe ni mtu wa milkia ya Mungu, na wakati huku bado unazini, bado maovu yanapatikana ndani yako, tamaa mbaya, usuda, unafiki ni wewe. Hawezi kuja kutudanganya hivyo. Tuishi kama watoto wa Mungu, tuishi kama watu ambao wanaomfuata Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama unamfuata Bwana, neema hapa Tito 2:11, 12 natuambia kwamba eti neema tuliyopokea sisi inatukataza yani inatukataza mabaya, inatukataza matamaa mbaya, inatukataza masengenyo, inatukataza kusuku. Hawezi kuja kutuambia kwamba eti umepata neema au umepokea neema, wewe ni mtoto wa mfalme, na wakati bado unafanya vingine vitu ambavyo haviko sawa, bado unasukiwa meshi, bado unasukiwa mikono, bado unasukiwa mavyambuzi. Utakuwa unatudanganya, hujakuwa mtoto wa, yani hujakuwa mtoto wa mfalme, haujakuwa mtu wa milki ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ndiyo, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Leo tumesikia shauku sana ndugu zanguni kuja mbele zenu kukumbushana neno la Mungu kwa pamoja ya kwamba tuishi kama vile watumishi wa Mungu. Yaani matendo yetu yamfanane mfalme ambaye tunayemtafuta. Bwana asifiwe.
Amen.
Mfalme ana kanuni zake, amekataza, kuna kanuni ambazo Mungu amekataza pale kwamba usisuke, usiibe, usifanye hivi.
Yes.
Hivyo inabidi sisi tutii kama vile watoto wa mfalme, tutii mfalme wetu, tuishi kama vile yeye anavyotaka, tuishi kwenye mapenzi yake.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna wengine ambao kama jinsi hivyo nilivyotangulia kusema hapo zamani ya kwamba kuna wengine ambao ukiwaangalia kabisa wao ni watumishi, wanajina kuitwa watumishi, lakini kwenye mitaa yao anadharaulika sana, anatukanwa, eti huyu heke afaya, mzinifu ni yeye, msengenaji ni yeye, msutwa ni yeye. Lakini huku sisi tunamwona yeye ni mtumishi, lakini kumbe kwenye mtaa wanaona kama vile yeye sio mtumishi wa Mungu. Na hiyo sio sawa, ndugu zangu. Tuishi kama vile watumishi wa Mungu, tuishi kama vile watu ambao tumepata neema. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hilo ndilo neno letu katika siku ya leo, na Mungu awabariki nyote. Amen.
Amen.